Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Uncle Tom Mpanji ndio jina langu, na tunasafiri sote katika habari njema hii ya hija ya kitume 46 ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Luxembourg. Na Luxembourg, na kauli mbiu ya hija hii kwa upande wa Luxembourg ni Pour Servir, inayochota amana na utajiri wake kwenye maandiko matakatifu yanayomwelezea Kristo Yesu kwamba hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe ni fidia ya wengi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa na pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, nikumbushe umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii unayoipitia katika mitandao mingine ya kijamii. Kudondosha komenti yako ni vema na haki kabisa. Mpendwa mtazamaji, Baba Mtakatifu tayari yupo nchini Luxembourg, na katika kauli yake mbiu hii ya hija ya kitume ya 46 ni Pour Servir, inayochota amana na utajiri wake kwenye maandiko matakatifu. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Mama Kanisa kwa kufuata mfano wa mwalimu wake. Anaitwa na kutumwa kuwahudumia walimwengu. Kanisa Kuu la Notre Dame kuanzia mwaka 1794 linahifadhi sanamu ya Bikira Maria, faraja ya wanaoteseka. Akawa ni mlinzi na mwombezi wa watu wa Mungu nchini Luxembourg. Tangu Oktoba 16 mwaka 1666 kukaanzishwa hija ya watu wa Mungu kila mwaka kwenye kanisa kuu la Notre Dame. Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi ya Septemba 26, 2024 amepata fursa ya kukutana na kuzungumza na jumuiya ya waamini wa Katoliki katika kanisa kuu la Notre Dame. Amesikiliza shuhuda, ameangalia sanaa za maonesho kuhusu utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, na baadaye amewahutubia. Baba Mtakatifu Francisco anasema katika Agano la Kale linatilia mkazo kwa huduma kwa wakimbizi, wahamiaji, wajane na watoto yatima. Huu ndio wajibu unaotekelezwa na serikali ya Luxembourg kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wahamiaji. Ni mengi ambayo Baba Mtakatifu ameyazungumza, lakini mara baada ya mkutano huu Baba Mtakatifu Francisco ameondoka kuelekea nchini Ubelgiji jioni hii, jioni ya Septemba 26. Akiwa njiani amemtumia salamu za shukrani kwa mfalme wa Luxembourg kwa mapokezi makubwa, upendo na ukarimu waliomuonesha wakati alipowatembelea. Anapenda kuhakikishia sala zake ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha katika umoja, udugu wa kibinadamu na amani. Na sasa Baba Mtakatifu Francisco yupo nchini Ubelgiji. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, haya ambayo ndiyo yamejiri Septemba 26 mwaka 2024 katika hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco ni hija ya kitume ya 46 katika bara la Ulaya, katika nchi ya Luxembourg na Ubelgiji. Na ameanzia Luxembourg ambako amekutana na waamini na viongozi mbalimbali, na hatimaye jioni ya Septemba 26 akaondoka na ndege akasafiri kuelekea Ubelgiji na akaingia siku hiyo hiyo ya tarehe 26. Na tuangazie kile ambacho Baba Mtakatifu amekizungumza ama mapokezi yake nchini Ubelgiji. Ni hija ya kitume 46 ambayo imeanza Septemba 26 hadi 29. Na Baba Mtakatifu katika hija hii ya kitume nchini Ubelgiji, ambayo inanogeshwa na kauli mbiu En Route avec Esperance, yaani safari na matumaini. Huu ni wito na mwaliko wa kutembea pamoja kwenye barabara ambayo ni historia ya nchi ya Ubelgiji, lakini hii ni safari inayofumbata Injili, njia ya Kristo Yesu, tumaini letu. Baba Mtakatifu Francisco amewasili nchini Ubelgiji jioni ya Septemba 26 mwaka 2024 na kuelekea moja kwa moja kwenye ubalozi wa Vatikani nchini Ubelgiji. Ijumaa ya Septemba 27 mwaka 2024 ameianza siku kwa ibada ya misa takatifu kwenye kikanisa kilichoko kwenye ubalozi wa Vatikani na baadaye akaelekea kwenye kasri ya mfalme wa Ubelgiji huko Laeken kwa mapokezi rasmi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii na vile vile kudondosha komenti yako. Naam, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na tunazungumzia ama kuangazia ziara ya Baba Mtakatifu Francisco ama hija ya kitume ya 46 ya Baba Mtakatifu Francisco kimataifa nchini Ubelgiji. Tumeangazia upande wa Luxembourg ambako ametua pale Septemba 26 na amemaliza ziara yake na jioni akaruka na ndege hadi nchini Ubelgiji ambapo Baba Mtakatifu amekagua gwaride la heshima na baadaye amepata muda wa kuzungumza kwa faragha na Mfalme Filipo Leopold Lodewijk Maria wa Ubelgiji aliyekuwa ameandamana na familia yake. Baadaye Baba Mtakatifu amepata fursa ya kukutana na kuzungumza na viongozi wa serikali, wanadiplomasia wanaowakilisha nchi zao pamoja na mashirika ya kimataifa, wafanyabiashara maarufu pamoja na wawakilishi wa vyama vya kiraia na kitamaduni. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amegusia mchango wa Ubelgiji katika mchakato wa kutafuta na kudumisha amani, ushirikiano na ushirikishwaji, ukoloni na unyonyaji. Ubelgiji ni mwalimu wa maisha sanjari na mchango wa kanisa katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, tayari kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili. Baba Mtakatifu amesikitishwa sana na mchakato wa kuwasili watoto kwa nguvu uliofanyika nchini Ubelgiji kati ya mwaka 1950 hadi mwaka 1970. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa, usisahau kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini vile vile kulike, na sio hatari kabisa endapo utashare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Lakini saluti sana kwako kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya hija ya kitume ya 46 ya Baba Mtakatifu Francisco kimataifa barani Ulaya, ambapo ametembelea nchi ya Luxembourg na amezungumza mengi kuhusiana na Ubelgiji na Luxembourg, na kwa ujumla lengo kuu ni hija ya kitume kwa maana ya kuweza kuzungumza ama kugusia mchango wa Ubelgiji katika mchakato wa kutafuta na kudumisha amani, ushirikiano na ushirikishwaji, ukoloni na unyonyaji. Ubelgiji ni mwalimu wa maisha sanjari na mchango wa kanisa katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Hivyo mpendwa mtazamaji, utanufaika na mengi kuhusiana na hija hii ama ziara hii ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco. Na tuangazie kwa upande wa Mfalme Amezungumza nini awali kabla ya kumkaribisha Baba Mtakatifu? Kwa upande wake, Mfalme Filipo Leopold Lodewijk Maria wa Ubelgiji katika hotuba ya kumkaribisha Baba Mtakatifu Francisco ili aweze kuzungumza na viongozi wa serikali, wanadiplomasia na wawakilishi wa vyama vya kiraia na kitamaduni, amekumbushia hija ya kitume ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili iliyofanyika takriban miaka 30 iliyopita. Mchakato wake katika kutetea utu, heshima, haki msingi za binadamu. Ni kiongozi ambaye ameendelea kujipambanua katika kutafuta na kutumisha amani katika kama kikolezo cha maendeleo endelevu kwa njia ya huduma makini ya elimu, afya na haki jamii. Amesimama kwa ujasiri katika mapambano dhidi ya nyanyaso za kijinsia ndani ya kanisa na kwamba imechukua muda mrefu kwa kanisa nchini Ubelgiji kuweza kurekebisha kasoro hizi. Ubelgiji imempongeza Baba Mtakatifu Francisco kwa kusimama kidete katika utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote, pamoja na majadiliano na watu katika medani mbalimbali za maisha. Ujumbe wa haki, amani na upatanisho ni changamoto kubwa kwa walimwengu ili kujikita katika Injili ya upendo. Amegusia kuhusu jubilei ya miaka 600 tangu kuanzishwa kwa chuo kikuu cha Louvain Katholieke Universiteit Leuven pamoja na mchango wa vyama vya kiraia katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Ubelgiji. Mtakatifu Yohane Paulo kunako mwaka 1995 alimtangaza mtumishi wa Mungu Damiani di Veuster maarufu kama Damiani di Molokai, misionari aliyejisadaka maisha yake kwa ajili ya huduma kwa wakoma kiasi hata cha kupoteza maisha kwa ugonjwa wa ukoma huko Hawaii kuwa mtakatifu. Naye waziri mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo amemwelezea Baba Mtakatifu Francisco mabadiliko makubwa yaliyofanyika nchini Ubelgiji tangu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipowatembelea. Kwa sasa watu wanaishi kwa amani zaidi, huku wakitolea ushuhuda wa imani yao inayomwilishwa katika matendo. Kanisa linaendelea kutangaza Injili ya upendo na kwamba waathirika wa nyanyaso za kijinsia wanapaswa kusikilizwa, ukweli ufahamike na haki iweze kutendeka kama kielelezo cha kanuni, maadili pamoja na kurejesha tena uaminifu kwa kanisa. Daima utu, heshima na haki msingi za binadamu zikipewa kipaumbele cha kwanza. Ujio wa Baba Mtakatifu nchini Ubelgiji ni kikolezo cha ujenzi wa madaraja na majadiliano ya kidini ili kujenga na kudumisha umoja, tayari kupambana na changamoto mambo leo. Baada ya mkutano na viongozi wa serikali, wanadiplomasia na viongozi wa vyama vya kiraia na kitamaduni, Baba Mtakatifu amepata fursa ya kutembelea Home of Saint Joseph Brussels, maalum kwa ajili ya wazee maskini na watu wanaokabiliwa na ukata wa maisha. Hii ni nyumba inayoongozwa na kusimamiwa na watawa wa shirika la Dada Wadogo wa Upendo, Piccole Sorelle della Carità. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, endelea kufuatilia chaneli yetu hii, uendelee kufuatilia ziara ama hija ya kitume ya 46 ya Baba Mtakatifu Francisco barani Ulaya katika nchi ya Luxembourg na Ubelgiji. Na hija hii imeanza Septemba 26, itakwenda kukoma Septemba 29. Endelea kufuatilia kujua nini kinachojiri katika hija hii. Nikumbushe tu umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele ama kubonyeza kialama cha kengele kilichopo mbele ya neno subscribe. Lakini vile vile kama uko busy sana, basi hata ukilike tu itakuwa ni vema na haki. Lakini kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, utakuwa umetenda utume huu wa upashanaji habari kindakindaki, na utakuwa umetekeleza utume huu kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lakini kudondosha komenti yako kuhusiana na ziara hii na yale ambayo Baba Mtakatifu ameyazungumzia katika hija hii itakuwa ni vema na haki kabisa. Lakini kama utakuwa uko busy, basi hata kumtakia heri na baraka tele katika ziara yake ama hija hii Itakuwa ni vyema na haki. Naitwa Uncle Tom Mpanji, asante na kwaheri.